Na kwingineko, serikali imeboresha muundombinu kuajiri wahadhiri zaidi na kuongeza vifaa vya mafunzo katika vyuo vya mafunzo ya utabibu ili kukidhi hitaji lililoko.
Waziri wa Afya Aden Duale aliyeongea jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa magari yatakayosambazwa kwenye vyuo vikuu hivyo, alisema shughuli za uchukuzi zinasalia kuwa nguzo muhimu ya mafunzo ya utabibu na utoaji wa huduma.
Magari hayo yananuiwa kuwawezesha wanafunzi kufikia maeneo ya uwanagenzi, maeneo ya mashambani na vituo vya uchunguzi vya kimatibabu za kijamii.
Medical Training College on a daily basis transports students and staff to over 450 facilities across the country. This requires a good transport system. It requires availability of vehicles that support and enable campuses to ensure that students are delivered to practical sites on time. They are able to access practical areas.
Today we are celebrating these mobile classrooms because we'll be taking students all over, and we want to appreciate the government for facilitating resources to enable us access these resources.
We will continue strengthening KMTC by modernizing the infrastructure, by recruiting more lecturers to improve the staff to student ratio, and by equipping our campuses to meet today's healthcare needs. These investments are crucial as they confront the rising non-communicable diseases while also battling infectious disease like tuberculosis and malaria, and being very proactive for the future health challenges.